Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, Mheshimiwa sahibul maqam Said Jaafar hafidhahullah, Sheikh Ali Muhyiddin Mkoyogole, naibu kadhi mkuu wa Tanzania na mjumbe wa Baraza la Ulama, Sheikh Hamid Mas'ud Khatib Jongo, mjumbe wa Baraza la Ulama Taifa, Sheikh Hassan Kabeke, Sheikh mkuu wa Mwanza, Sheikh Samiru Siddiqi, mudiru wa Shamsul Maarifa, na ndugu yangu Sheikh Yusuf Kidago, mwenyekiti na raisi wa Ahbabu Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, na wengine wote mlioko hapa, masheikh zangu, walimu zangu na wanafunzi wenzangu, niseme tena salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza, wajibu wetu mkubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa taufiki ya kuhudhuria katika shughuli hii ya maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa fadhili zake mwaka huu imekuwa nzuri zaidi, hata mvua haikuja, jambo ambalo limetufanya tufanye maulidi yetu vizuri. Tunakushukuru sana Mwenyezi Mungu kwa fadhila zako na taufiki hii katika maulidi haya ya Sheikh Abubakar bin Uthman. Na la pili ni kumwombea rehma na amani kiongozi wa umma wetu, bwana wetu, mpenzi wetu na mtume wetu Muhammad. Rehma hizi ziwafikie na kuwaendea masahaba zake, watu wa nyumbani kwake na watu wote wema. Baada ya kusema hayo, na mimi niunge kama walivyosema wenzangu wote kwamba maulidi yetu hii ya kuadhimisha kuzaliwa kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam iwe ni chachu ya kutufanya tushirikiane, tuwe wamoja na tuupeleke mbele Uislamu kwa maslahi ya Uislamu na Waislamu kwa ujumla wake, na kwamba kama tutakuwa tunafanya maulid lakini ndani yetu tuna magomvi, hatushirikiani, kila mmoja ana la kwake, hata maulid zenyewe zitakuwa hazina natija inayotarajiwa.
Sisi tunatakiwa tukisimama katika mambo ya dini yetu tusimame kama ukuta mmoja, kama nyumba moja. Almuslim lilmuslim kalbunyan yashuddu ba'dahu ba'da. Natakiwa Muislamu kwa Muislamu mwenzie wawe kama jengo moja, kuta hii inashika ile. Yani kiasi ukiwaona Waislamu ni watu walioshirikiana kwa nguvu zote. Hata tupige mfano, tuwe kama walivyokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa Qur'ani yako maneno yanayosema inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffa ka'annahum bunyanun marsus. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda wale watu ambao wanapambana na kupigana kwa ajili yake, kwa ajili ya kuinua dini yake, kwa ajili ya kuweka mambo kuwa mazuri kwenye dini, na wanapigana kwa pamoja kama jeshi moja, liwe kama jengo ambalo limemiminiwa risasi. Bunyanun marsus ni ile risasi iliyomiminwa, imetengenezwa moldi, halafu ikamwagwa risasi kiasi kwamba ukitoa ile risasi huoni palipoungia. Yani kama kitu kimoja hivi. Ukimgusa Muislamu mmoja iwe ni kama umewagusa wote. Sio kila mtu na namna yake. Iko hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa ta'atufihim wa tarahumihim kamathali aljasad idha ishtaka minhu al'udhu tadaa lahu sa'iri aljasad bisahri walhuma. Mfano wa Waislamu katika kupendana kwao, kufanyiana kwao upole, kuhurumiana kwao, wanatakiwa wawe kama mwili mmoja. Kiungo kikiugua mwili mzima unaambukiza, kama ni kichwa, kama ni ukucha, kama ni miguu. Wakifikia hapo, basi umma unakwenda. Hatufiki mahala tena tukaanza kuwa tunazozana ndani ya misikiti, tunagombana nani awe imamu na nani awe maamuma, nani shekhe awe mkubwa mwingine awe mdogo, nani ambaye akisoma anasoma vizuri. Maana ugomvi mwingine unaweza ukaushangaa ni ugomvi tu wa makhariji ya hurufu katika sala, kwamba huyu hasomi alhamdu vizuri bwana, hafai kutusalisha, aondoke, na shilingi inasimama. Kule kwetu Kigoma imetokea ugomvi wa namna hiyo. Sasa yule mmoja akasema, bwana wewe kwanza hatukuoni kama unafanya fanya ibada hapa sana, wewe ni mtu mgeni mgeni tu wewe hapa. Sasa mimi nasali sana bwana. Wewe unasali hapa, mbona tukuonai? Wewe ni Muislamu wewe? Sasa mimi Muislamu sana bwana, wako baba na mama. Nguzo za Uislamu ni ngapi? Wanamuuliza. Wewe mtu ambie wewe, nguzo za Kiislamu ni ngapi? Sasa inategemea ukubwa wa msikiti. Ajua huyu siye huyu. Sisi tunataka watu Kadhi anacheka. Sisi tunataka watu ambao wanaumwa na Uislamu na hawatoi nafasi ya kuwepo na farka ndani ya misikiti yetu.
Ili ule umoja usimame. Sisi tumekataza kugombana. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum. Msigombane, msibishane, msizozane, mtashindwa. Watadhhaba rihukum, na zile nguvu zenu zile zitaondoka. Tena kiasi kwamba Mwenyezi Mungu katumia neno rihukum. Rihu si upepo, kwamba rihukum, ule nguvu ya upepo wenu. Rihu ni mufrad, Zikiwa nyingi sema riyahu, si ndio? Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaomba upepo ule, asema Allahumma ja'alhu riyaha wala taj'alhu riha. Kwa sababu ukiwa upepo ule ni riha, ule upepo nguvu yake ikiwa ni kubwa itadhuru. Sasa nguvu ya Waislamu inatakiwa iwe riha, watadhhaba rihukum, ile nguvu yenu ya kishindo ile itaondoka, mtakuwa hamtishi, kwa sababu mtakuwa ni watu ndio paraganyika. Kwa hivyo mimi kwa hizo dakika chache alizonipa Said, nilikuwa nataka kusema haya kwamba maulidi zetu zitusaidie kwa kiasi kikubwa sana kutujenga kuwa wamoja, zituondolee mifarakano, zitusaidie kufanya Uislamu ndio dini ya haki na inayokwenda mbele. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.